Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Husnu Swaifi, kama nilivyokuambia awali, nitakuwepo katika Masjid Sahar Kwarara njia nne, ambao msikiti huu umeweza kusimamiwa na uongozi wa An-Nur Charitable Agency for the Needy, na leo rasmi kabisa msikiti huu unafunguliwa. Msikiti ni mzuri mashallah, uko vizuri. Ni sisi waumini tu kuamua kuweza kufanya ibada kwa lengo moja, kusimamisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watu walikuwa na swali katika mazingira magumu, hadi Mtume alikuwa muda mwingine kipindi cha joto swala inapelekwa mbele hadi kuingia kivuli, lile joto liweze kupungua. Lakini leo hii msikiti mzuri kabisa, mafeni, vioo, yani mazingira yako vizuri. Mimi niseme karibu jionee na vile vile uweze kuchuni 93.3 Nur FM mwangaza kwa umma, uweze kusikia ufunguzi huu rasmi kabisa. Wageni wingi wamo humu ndani ambao mkutana nao. Mmoja nipo na muhasibu hapa, naweza kumkamata pia muhasibu wa An-Nur Charitable Agency for the Needy.
Yeah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Today we are opening the masjid here known as Masjid Sahar. We have been working very hard during a lot of time, just like 5 years. We have been working through this masjid so that today we are thanking God, Allah, Alhamdulillah, we are opening this with big great, and Alhamdulillah, we are ceremoning this. If you are near with this area, please come so that you can see this masjid. It's a very big masjid.
Yeah, Masjid Sahar.
Masjid Sahar is a first big masjid we have. We usually have a masjid with one floor. Today we have a masjid with two floors, which is Alhamdulillah. Thank you.
Thank you, thank you.
Thank you.
Kwa njia ya lugha kigeni ameweza kuwafikishia wale wageni ambao pia wamo katika nchi ya Zanzibar kuweza kuelewa umuhimu wa Uislamu na kuweza kuelewa ufunguzi huu wa Masjidi Sahar. Lakini naye pia kijana pia mmoja ni mfanyakazi pia wa Radio An-Nur FM pamoja na An-Nur Charitable Agency for the Needy.
Eh bwana,
Suleiman, unaozungumziaje msikiti kwa muonekano mpaka sasa hivi?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, si haba, msikiti mkubwa, msikiti mzuri, si haba, na tunamshukuru Mungu.
Naam. Unaishauri nini sasa jamii na pamoja Waislamu kwa ujumla?
Nashauri jamii tusiwe jengo kubwa zuri, isipokuwa jengo kubwa zuri ni ibada yako na kujitahidi katika kwenda misikitini na kufanya ibada, ndio la msingi, si kwa majengo kusikia jengo kubwa tu na zuri. Muhimu sana tuwe wenye kutenda ibada katika jengo hili.
Ni vyema mpenzi mtazamaji wa Swaifu Online kuuona huu msikiti. Twende ukauone sasa. Naam, kama ulivyoona ni maeneo sasa haya ya kuweza kutia udhu kabisa, yako vizuri. La msingi tuweze kuutunza huu msikiti, lakini vile vile una ghorofa moja na ghorofa moja ambayo iko vizuri kwa ajili ya kuweza kuenea waumini. Mimi naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaifu Online. Usisahau kusubscribe pamoja na kuweka comment yako hapo chini. Mimi niseme Ijumaa Mubarak.